I'm speaking about steps of a mature believer. Steps of a mature believer. Hatua za mlokole ama muamini aliyekomaa. Luka 10:30. Luka 10:30. Nikiwezeshwa kuhubiri kwa 30 minutes nitashukuru, nitashukuru, though I'm not guaranteeing, lakini nikiwezeshwa kuhubiri kwa only 30 minutes nitashukuru sana, ili hizo 30 minutes zingine nitie mafuta 15, nitie mafuta dedicate watoto na 15 nitie mafuta wa mama, ili tuondoke time zile zile zinazostahili kumaliza ibada. Biblia inasema Yesu akajibu. Wacha tuanzie nyuma kidogo. Alijibu nini? Asubuhi pia tulianzia hapa. Wacha tuanzie nyuma kidogo. Hebu tuanzie 28 hivi tuone. 29. Yeah. Biblia inasema naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Jerusalem kwenda Jeriko, kaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamua, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Lakini Msamaria, aha, sawa tu ndugu, ndugu ama ni dada? Oh, ni Baba Joel. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. 35. Siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hawa watatu? Yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? So Bwana abariki usomaji wa neno lake. Asubuhi tulikwenda mpaka hapo ambapo alimwacha katika nyumba ya wageni na akamtunza. Hatukufika huku ambako alitoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni. So Bwana atusaidie sasa tufike hapo. Amen. Okay. Wakati Yesu alipokuwa anajibu kwa kutoa taarifa ya taswira kama hii, alikuwa anamjibu liwali fulani hivi ambaye alikuwa ametaka kujua nifanyeje niweze kuurithi ufalme wa Mungu. Akaambiwa, ukitaka kuurithi ufalme wa Mungu, vya kufanya ni umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Tena isitoshe, umpende na jirani yako kama ujipendavyo wewe mwenyewe. Geukia mtu mwambie, nakupenda bure.
Hujamwambia mpaka akasmile. Mwambie mtu imetokea kwamba inabidi nikupende. Anasemaje? Ameridhika ama hataki? Ako sawa? Chunga, lakini kuna wengine ukimwambia nakupenda anataka kuja tayari, anataka kuja tayari. Unaona? So mwambie upendo huu ni kwa sababu wewe ni jirani yangu. Mwambie nakupenda maana wewe ni jirani yangu. Yes. Hilo tu linatosha mimi kukupenda leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uweze kumpenda jirani, huu upendo, ili usiwe na shida zingine ambazo zitaleta shida, upendo huo ni uanze kupitia kwa Mungu kwanza. Amen. Tunapenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nafsi na kwa nguvu. Sasa ukichujwa namna hiyo upendo huo, tunaweza penda jirani na ikampendeza Bwana. Amina. So Yesu akamjibu akamwambia yule liwali ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kisha penda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa kwa kuwa wasomi wana maswali mengi, akauliza, Bwana asifiwe, akauliza, jirani yangu ni nani? Maana napaswa kuelewa jirani ni nani. Maana nina mwingine hapo kwa estate hanisalimii. Kuna mwingine hapo napishana yeye, lakini ananionea wivu kwa sababu nimeleta beberu wa maziwa na anafanya vizuri na kwake hana. Ananionea wivu, ananiendea mbio sana, ananitafuta na bunduki. Jirani yangu ni nani? Sasa Yesu akamwambia, basi ni kama leo una muda, sasa nifuate. Sema amen. Akamwambia, mtu mmoja katika kusafiri kwake alishuka kutoka Jerusalem kwenda Jeriko. Amen. Na katika kusafiri huko akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Liwali anasikiliza. Bwana Yesu akamwambia, baada ya hayo yule msafiri akabaki kwenye njia, akasema ya kwamba kama hali yangu iko hivi nilivyo, sina msaada wote, siwezi hapa nilipo kujistiri, nahitaji mtu wa kunistiri. Siwezi kujitibu, nahitaji mtu wa kunitibu. Siwezi kujiinua, nahitaji mtu wa kunihurumia aniinue. Aibu imenipata, sina mavazi, mavazi yangu yameraruliwa, sina kitambulisho, amechukua. Mimi ni mtu wa nyikani, ni mtu wa kufa, mtu asiye sura, asiye jina. Ndio maana Biblia inasema mtu mmoja katika kusafiri kwake hakupeanwa jina, maana hana jina, hana sura, hana kitambulisho, hana mavazi, hana uzuri, hana urembo wa kupendeka. Yupo anangoja siku za kufa kwake. Shakatala mahanda la Bosaya. Na habari zinasema akapatana na wanyang'anyi. Hakuna mtu asiye kitu anayenyang'anywa. Bila shaka huyu alikuwa amebeba.
Na Biblia ikinyamaza wafaa unyamaze, lakini Roho akisema unasema. Sasa havikutajwa alivyokuwa navyo. Hawakutaja fedha, hawakutaja dhahabu, hawakutaja almasi, hawakutaja vitu vya chuma wala vya mti wala vya udongo wala malighafi ya aina yoyote. Lakini Biblia inasema alikutana na wanyang'anyi. Anasifiwe. Nataka ufahamu ya kwamba mteule, vile ambavyo Mungu amekuita wewe si mtu bure, kuna kitu umebeba. Tunapatana mpaka hapo. You are not empty, you are loaded in the spirit. Pengine magari huna, sawa. Pengine mashamba hata hivi umelima ya kukodisha. Na umeambiwa utalima zamu moja, hiyo zamu nyingine utalipia tena. Hauna mashamba. Naweza kuwa nyumba bado unakaa ya kupangisha na umvi zinatoka moja moja na bado tu hodi, mwezi umechelewa, maana tarehe 13 leo. Naona pengine huna. Lakini shetani akikuangalia hivi, umebeba. Una vitu vya thamani ndani yako ambavyo hivyo vya thamani iliyo katika chombo cha udongo siku moja vitatoa hela. Hiyo thamani iliyo ndani yako siku moja itachipuka kwa nje, utakula faida ya ile inakaa ndani yako. Bwana asifiwe. So this man was loaded. Hakuwa mtu fukara, hakuwa mtu asiye kitu, hakuna mtu hoi hai. Maskini haporwi, maskini haibiwi. Kuna mtu ashawaibiwa hapa? Nataka kuangalia idadi ya watu wenye vitu hapa ni wangapi. Kuna mtu ashawahi kuibiwa? Kama nyote hamjaibiwa, kubalini tayari tujue hapa ni watu hawana chitu, basi tukubalini. Ni wangapi wamewahi? Mimi nishawahi kuibiwa mabeseni. Nimewaambia mnicheke. Si mtu husema kila alichoibiwa. Niliibiwa viti vyangu, jiko, viatu, yule viti vya plastiki, kuku wangu na mayai yake. Bwana asifiwe. Alafu nikaibiwa viatu, alafu nikaibiwa mtandaoni. Mungu amefanya kutusaidia saidia. Tumekulwa. Wacha nirudi kwa ujumbe. Ni wangapi wamewahi kuibiwa kama mimi? Yaani aibiwaye ni mtu ana vitu. Sawa sawa. Okay, tumewahi kuibiwa wangapi? Hebu pigieni Yesu makofi. Kama kuna mtu hajaibiwa karibu na wewe, mwambie pole. Pole kwa mapungufu ulionayo. Huna kitu, sasa utaibiwa nini? Au usiseme you are very smart, sijui mimi na bahati. Huna kitu, huna kitu. Wenye vitu wamewahi kuibiwa, na nakuombea uongezeke, uongezewe. Mbona hamtaki utabiri wa kuibiwa? Usiibiwe basi, lakini vitu viongezeke. Ikibidi ibiwa. Mnapeana, anipeni 1000 moja. Sasa mnipe 1000 moja kama mna vitu, ama nifungulie ule mwizi. Anyway, wachana na hiyo. Anaibiwa ni mtu mwenye kitu. So huyu bwana hatukuambiwa aliibiwa nini. Maandiko hayakusema. So kama alikuwa amebeba bahasha ya fedha anaenda kubadilisha huko, hatujui. Kama alikuwa na dhahabu, hatujui. Fedha ama chuma, hatuna habari. Lakini alikutana na wanyang'anyi. Wanyang'anyi hawavamii mtu asiye kitu. So every believer is loaded. Hallelujah. Hata kama hunioni na vitu hapa hadharani, nimejaa.
Nina vitu vinatishia ufalme wa giza. Naomba uongezeke katika mali ya rohoni na mali ya hadharani. Uongezeke. Uzuri ni kwamba mali ikiongezeka, security inaongezeka. Kwa hivyo usiogope kufanikiwa, mbingu zitazidisha ulinzi wa kimalaika. Hautapoteza vitu, hautaenda hasara, maana mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Shout a good amen. So huyu bwana wakamvua nguo, wakahakikisha yuko kwenye hali ya aibu. So number 2 ni kwamba huyu mtu alilofanya hakuondoka njiani. Amen. Alisema aibu ninayo, lakini aibu hii nikiificha sitasaidika. Nimevuliwa nguo, lakini nikienda msituni sitapata nguo huko. Nitakaa kwenye njia, apitaye na leso atanisaidia, apitaye na kanzu atanisaidia, apitaye na kinyasa atanisaidia. Nina njaa mimi, sina chakula, sina maji, sina dawa hapa nilipo. Damu zimenivuja na kunimwagika. Watakaopita hapa bila shaka, wa kwanza akiniacha, huenda wa pili hataniacha, na wa pili akiniacha, huenda wa tatu atanisaidia kabla mauti ikutane na mimi. Bwana asifiwe. Na mimi niko hapa kukuapia mpendwa, kabla mauti ikutane na wewe, Bwana atumane njia yako usaidike kwa jina la Bwana. Hiyo aibu itakutoka, maana Mungu atatumana kwenye hiyo njia, utasaidiwa. Kwenye hiyo njia utapata mtu, kwenye hiyo njia mavazi utapata, kwenye hiyo njia dawa utapata, na majeraha utafungwa. Usiondoke kwenye njia. Ujumbe nimekuwa nikiuhubiri nje, lakini vile Bwana ameendelea kunikomaza na kusaidia katika ujumbe hapa ndani. Sema amen. Yesu ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Na wauliza, tukipatwa na mapigo tutoke nje? Si tunabaki hapo? Nauliza, huku watu wakitukataa tutoke kwenye njia? Si tunabaki kwenye njia? Hapo kwenye njia pana kweli. Hata kama saa hiyo kweli imejificha, kweli itatupata hapo. Hapo kwenye njia pana uzima hapo. Hata kama saa hii majeraha yananiuma, upweke umenipata, ninasikitika moyoni, lakini madamu kwenye njia pana uzima, uzima wangu nitakutana nao hapo. Sema amen. Na kutangazia kwa jina la Bwana, kama hali zimekukuta, funga njia, usiondoke. Mungu atatumana usaidizi kwenye hiyo njia. Chakula utapata kwenye hiyo njia, mavazi utapata kwenye hiyo njia, msaada wa Bwana unapatikana tele kwao wamchao. Mwambie mtu nafunga njia. Ambia mtu hapo, nafunga njia, siondoki njiani. Hapa mtanitoa. Sema amen. Siondoki njiani. Nipigieni makofi, najua kutengeneza. Usiondoke kwenye njia. Aya. Haleluya. Sasa kama wamemrarua nguo na ajivingirisha aende msituni huko, si atakufa na aibu yake jameni. Lakini hapa watalii wakipita wanione kwanza, wanisaidie wakitaka, hawakutaka waniache, lakini at least wanaweza enda pigia ripoti polisi, tumeona gentleman helpless kwenye njia. Sema amen. Tumeona mhubiri hapo anatoa jasho kweli, lakini kwenye njia. Sema amina. Tumeona mama mmoja anazeeka, lakini yuko kwenye njia. Usiondoke kwenye njia. Akabaki pale. Mara kwenye njia hiyo, Biblia inasema akapita mtu mmoja karibu naye, akapita kwa nasibu, ni kwa bahati, kuhani mmoja akashuka kwa njia ile na mkoba wake. Ule mkoba wa Mwandoe uko wapi?
Akashuka hapo. Saidie dikoni wangu. Wewe ni dikoni wangu na ni mtu mzima mwenzangu. Na kuheshimu kama nini. Nipe mkoba. Na umejaa mkoba. Mwandoe wabeba nini humu jamaa? Hey! Hey! Mwandoe. Kuhani mmoja mwenye mzigo mzito akapita njia ile, anaelekea kutoa misa na mkufu mrefu na viatu vya sharpshooter. Pita hapa ananena na lugha na kuribashanda kweli kweli. Akaona mtu mmoja hohehahe hapo, vuja damu, anapiga miayo, anagaagaa. Katengeneza njia yake. Kuna vitoja lakini anaenda kando ya njia. Kuna makuhani wameenda kando ya nini? Ya njia. Kuna maprofeti ambao wanahubiri kweli lakini wameenda ya njia. Jihadhari na watu kama hao. Pia hao wanalitaja jina la Bwana, wanatumia Biblia, wana majina makubwa makubwa, Apostle Destiny, Apostle sijui Kuribashinda, na mikoba yao, na waliacha wake zao, wana mipango ya kando. Shindwe sana. Ameondoka kwenye njia. Mwandoe humu mna nini? Njia ni ndefu, lakini na mkoba wake. Hata anajifanya hamuoni. Mtu anaugua pale, mtu anavuja damu pale, mtu ni yeye na mainzi hapo. Kuhani mmoja pita kando ya njia, kuhani kando ya njia, kuhani. Kuhani jamani. Sijui muna maembe Mwandoe humu, muni mzito, lakini kuhani amepita kando ya njia. Tukimaliza ibada ndiko Mwandoe ulione umuko pale mzito. Tena sasa hiyo Biblia ashatoa ndio anautumia kule. Humu mnani humu? Lakini amepita kando ya nini? Ya njia. Huyu kuhani haaminiki saa nyingine. Alivyopita kando ya njia namna hiyo, kaenda zake. Hatujui anaenda mazishi, hatujui anaenda kudedicate watoto, hatujui, lakini kuhani amefanya nini? Amepita kando ya na mikoba yake. Sasa kuna jamaa wa pili, Mulawi, wale watu wa dini na kanzu zao ndefu ndefu na misafu yao, na wao wanapita. Kuna mtu ana mtandio hapa mweupe mweupe hivi. Msaidieni kuhubiri jamani, masaa ndio hayo yanaenda. Hao Walawi hao ni ntia udhu bwana, ni ntia udhu bwana, usinisalimie, ni ntia udhu. Anajua sheria za dini, anajua torati yote. Mlawi anawahi swala saa 9. Kufika pale ta, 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 ta. Nisaidia, saidia. La akasema la haula la quwata wala baba Abdallah mina la haula Allahu akbar Allahu akbar. Maskini Mwenyezi Mungu amsaidie, Mwenyezi Mungu amsaidie. Pole bro, pole bro, pole bro. Mbio mbio Mlawi ameenda. Bwana asifiwe. Kuja kuwaona watu waliotoka maeneo ya juu juu, mlitoka na kasadaka huko? Ama mlienda hivyo hivyo mkarudi hivyo hivyo? Habari zenu watu wakubwa.
Wanataka viti vya mbele. Pakiwa na ibada ya mkubwa, na ya swala ya leo itatolewa na sheikh fulani fulani. Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu tunaanzisha mkutano huu. Rais wetu tunampenda sana, kipenzi wetu amekuja nchi hii ya Kilifi, tunaamini mvua zitanyesha, Mwenyezi Mungu msaidie. Ni Mlawi na anakumbuka aliyoyafanya pale, ametoka kando ya njia akamwacha mtu anaugua, anasikitika, anateseka pale, kwa sababu anawahi kule ambako akimaliza swala bahasha anayo. Bwana asifiwe. Tena Mungu atusaidie. Tuna watu wana dini lakini wametoka kwenye njia. Kuna watu ni wasomi lakini wameondoka kwenye njia. Lakini yule mtu mmoja aliyeteseka akaugua akasema, kama ni aibu inipate, kama ni njaa inipate, kama ni upweke unipate, lakini siondoki kwenye njia. Nimekuja kukushauri, bakia hapo kwenye njia. Njia ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Utasaidika hapo hapo, utaokolewa hapo. Bwana hata kama kazi hakuna, hapo kwenye njia kuna mtu atakupatia kazi. Hapo kwenye njia qualification zako zitatakiwa siku moja, opportunity zitatokea. Usiondoke kwenye njia. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sitoki kwenye njia hii, njia ya Injili wapendwa, sitaiondokea tena. Injili isiyogoshiwa sitaichanganya hii. Hata kama uchumi unabadilika sitaichanganya. Hata sadaka zikipungua, siwauzii maji nyinyi, wala siwachanganyii divai nikaifanya meza ya Bwana nikaiuza kwa bei. Siichanganyi, siondoki kwenye njia. Kama ni gari nitapata hapo, kama ni manyumba nitapata hapo, kama ni kusafiri nitaanzia hapo, lakini ninaapa siondoki kwenye njia, siondoki kwenye njia. Mabinti zangu mtaolewa hapo, jamii mtaheshimika hapo, kampuni tutazianzishia hapo hapo hapo, tutasubiri malangoni pake. Pigia Bwana makofi. Shakatalabasa. Yule bwana aliyeugua miaka 38 aliamua kuugulia malangoni pa hekalu. Tena akachagua mlango ulio mzuri, wanaopita, wanaokwenda kuabudu. Kama itabidi ale, ni hao wanaoingia wampe chakula. Kama ni salamu apate kwa hao wanaoingia kwenye mlango mzuri. Siku moja Bwana akasema, wale wale waliokupita hapo leo nawapa suluhisho, kwa sababu umekaa mahali pa sawa. Siku hiyo akaja Petero na Yohana akitarajia kupata kitu kwao, akamwambia tuangalie kwa macho, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Bwana, shika mkono, simama uende. Na akaingia hekaluni akifurahia, japo anachechemea, lakini amepata muujiza. Hapo kwenye njia, kutana na muujiza wako, kutana na neema yako, usiondoke malangoni pake. Hallelujah. God bless you. May God grant you a miracle. Because I know as you are seated there, your heart is heavy. You are still calculating on how things will go about, after which step, what comes the other step. Vile hujatoka hapo njiani, vile hujatoka kwenye hayo malango, huo msaada wa Bwana utapatikana hapo hapo. Pokeeni msaada, hatutautafuta, utatutafuta, hatutatangatanga. Msaada wenyewe unajua njia. Muona Mama Shelo Ambia asante. Na wewe nawe nakupa kazi. Mbona tiko ni mwandoa. Na wewe malizia. Na wewe fikisha ndugu yangu. Utaniambia kilo ulizokisia wewe ni ngapi na nilizokisia. Vizuri za kuwa kuna certificate ya mkeo humo ndani. Vizuri taratibu za kuwa kuna agreement ya mahari humo ndani. Huyo anatembea na vitu vyake vyote vyote. Wapigieni makofi hao watu. Nimesema njiani hatupaondoki. Ya, kama mbaya mbaya, kama ngumu ngumu. Njiani hatufanyi nini? Kuhani aende yeye huko, aondoke kwenye njia. Mlawi aondoke yeye, lakini sisi hapo njiani hatupaondoke. Kumbe Mungu ametayarisha mtu anaitwa Msamaria. Sema amen. Na huyu Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akafika hapo alipo. Akafika wapi? Hapo alipo. Na alipomuona yeye alikuja kama wengine, akaja na punda wake kama wengine, akaona kuna kanjia kapya kametengenezwa, kanjia kapya kakutangaza ibada za miujiza, kuna kanjia kapya kwa kutangaza anointed nails, kuna kaibada kakutangaza anointed jackets, kuna ibada. Unajua mimi I'm very creative, mnajua hivyo. Mimi ni mshapu sana, msinione hivi, lakini nilichagua ushapu wangu kuweka kando niongozwe na Roho. Lakini nikianza kuwa sharp, kwanza vile tuna generation ya Young Turks hapa, nitakuja zindua ibada inaitwa Anointed Rings. Anointed Rings. Utasikia dadangu, sikosi hiyo. Sikosi. Vile nimekaa kaa niko 34 saa hii. Sijachumbiwa, sijapigwa kisi, sijawekwa kinyumba, sijafanywa nini, naendea ibada ya Anointed Rings. Nakuta wadada wamejaa hapa. Na ni ibada ya mwisho wa mwezi hiyo. Kila ringi 1000, kila ringi 1000. Nikiona umevuta vuta umri 1500. Nikiona ni hawa ambao bado uko hiyo prime age hapo katikati 28 mpaka 30, wewe ni 1000. Hawa wa 25 kwenda au 808. Nitaunda sitaunda. Ni kanjia pendo hako ambako saa hii tukitengeneza poster vizuri na advert ya online vizuri, kanashika, watu wa Mombasa watakuja, wa Malindi watakuja, wa Ganze watakuja, lakini siondoki kwenye njia. Naihubiri kama ilivyo hii. Nitabakia pale, munipende niko hapo, munichukie niko hapo. Kama kanisa kukua ni kwa haraka, ni kutoka kwa njia, sitoki kwenye njia. Na hapa nyumba nitalipa, hapa chakula nitakula, hapa gari nitaendesha, hapa Bwana ataniinua. Nasubiri malangoni pake, sitoki kwenye njia. Pigia Bwana makofi. Mutaponywa hapo hapo, mutainuliwa hapo hapo, mutajengwa hapo hapo, ndoa zenu zitaimarishwa hapo hapo kwenye hiyo njia. Aliyonifunza Taura, sitaiondokea hiyo njia. Pokea njia ya mafanikio. Hiyo ndiyo Mlawi ataiacha, hiyo ndiyo mtu kuhani ataiacha, lakini Msamaria akafika hapo alipo, akutane na wewe hapo ulipo. Sema amina. Yeah. Akamwona, akamhurumia. Hana jina, hapendeki, hana sura, yuko hapo, hana nguo, shakatalama, hana aibu. Huwezi associate na mtu wa kiwango cha chini kama hicho, lakini kuna mmoja alikubali kuchukua masikitiko yangu, kuchukua sura yangu, kuchukua aibu yangu. Akagongomewa mtini, wakamvua nguo, wakamtemea mate kwa kosa lisilokuwa lake, ili mimi nisiyekuwa na haki nipewe haki hapo kwenye njia ya aibu. Hii injili mwaipenda, mwapenda. Pokea, pokea, pokea. Hapo kwenye njia utapokea. Hapo hapo utapokea. Akafika hapo alipo, akamhurumia. Alipokwisha kumhurumia, sasa Ndio Biblia inasema akakaribia, akawa karibu naye zaidi, karibu zaidi. Ni usiku tena, karibu zaidi. Bwana karibu. Sema amen. Karibu. Akamkaribia. Mjomba hayuko, classmates hawako, volleyball mates hawako, hockey mates hawako. Akamkaribia. Mashatalabaka. A man who has friends must be friendly. But there is a friend who sticks closer than a brother. May this friend come closer to you. Wengine mna mwezi hujapokea simu ya mpendwa, ya mzazi, ya ndugu wa karibu, ya mtu anayejali. Lakini kuna mmoja asiyebagua akasonga karibu naye, akamfanyia mambo matano ambayo ndio leo tumeyachukua kama hatua tano za mteule aliyekomaa. Ya kwanza, akamfunga jeraha zake. Kumfunga jeraha zake ni kazi ya msalaba. Sema amen. We must appreciate and acknowledge the work of salvation. Maana alipomuokoa kwa ile hali, akamfunga jeraha, akamfunika aibu, akamtengeneza, akampatia first aid, akamwambia nimekuja nikuokoe, nikusaidie, ndio maana nimekuhurumia. Akamfunga jeraha zake. Funga mabandeji, funga majeraha, funga majeraha, funga majeraha, kamfunga majeraha. Wateule, kama ni tuende mbele, lazima tu appreciate, tuitambue kazi ya msalaba. Wokovu kwao wanaopotea ni neno la aibu, lakini kwetu sisi tuokolewao ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Neno la msalaba kwetu ni nguvu. Amina. Akamfunga jeraha zake. Wokovu ulipokufikia haukuja kukubariki na fedha, haukuja kukufungulia milango, haukuja kukuinua, ulikuja kukuokoa, kukufunga jeraha zako. Sema amen. So mwamini yeyote ambaye ni akomae ni yule ambaye anatambua kazi ya msalaba maishani mwake, ya kwamba hivi nilivyo nimetolewa mbali, hivi nilivyo nimesaidiwa, hivi nilivyo sikuwa mtu mimi, sikuwa kitu, sikuwa na sura, kuna mmoja alinifunga jeraha zangu. Hatua ya pili, akamtia mafuta na divai. He anointed him with oil and wine. This is the work of the Holy Spirit of God. After salvation, what follows is the baptism of the Holy Spirit of God. Those are steps of maturity in the life of a believer. Kama uliruka darasa la ujazo wa Roho, bado una matatizo katika kukua kwako kiroho. Unafaa urudishwe kwa mtihani wa ujazo wa Roho. Sema amina. Kwa hivyo, baada ya kumfunga, baada ya wokovu, kilichofuata Ni ujazo wa Roho. Akamtia mafuta ya uponyaji, akamtia mafuta ya faraja, divai ya kumburudisha, matendo ya Roho na uwepo wa Roho ndani yake ukawa dhahiri. Am I communicating in this house? Usiruke hizi hatua. Kama ni ukomae na uimarike katika Bwana, Roho wa Mungu mruhusu afanye kazi ndani yako. Nakwambia Roho akiwa ndani, you don't need an alarm to wake up for morning glory. Roho wa Mungu akiwa ndani, you don't need a neighbor to wake you up. Yani yeye amke akupigie, yani umemfuta kazi Roho wa Mungu mpaka umeandika kazi mtu mwingine ambaye ana damu kama wewe, ana nyama kama wewe, ameshinda kazini kama wewe, lakini yeye ana nguvu ati mara mbili kukuliko. Ajiamshe yeye alafu akuamshe na wewe ili uende maombi. Ni uchanga wa kiroho. Amka mwenyewe kwa alamu ya Roho, jihimize mwenyewe, nenda mlimani mwa Bwana kwa hiari yako mwenyewe. Sema amen. Geukia mtu mwambie sitakusumbua tena, nitajituma. Sitakusumbua, nitajituma. Yaani kutoa fungu mpaka ukumbushwe, kuamka uombe mpaka ukumbushwe, leo ni Jumapili mpaka utiwe moyo. Huu moyo wa kutiwatiwa huu, huyu mtu wa kutia akisahau kukutia huo moyo, siku hiyo utaamka na moyo kweli? Wangapi wanahitaji kutiwa moyo? Wamasu nataka kutiwa moyo ndio uje ufanye. So aja mwenyewe mpaka utiwe moyo. Ah, hivi vitu ya kunisinya sina haja navyo Bwana. Hebu komaeni wateule Bwana. Nasema komaeni. Tukitangaza ibada ya maombi watu wajae. Sawa sawa. Tukitangaza evening service watu wajae. Tukitangaza ibada ya maabudu watu wajae. Na tukitangaza ibada ya utoaji watu wasitoroke. Huko ndiko kukomaa. Akamtia mafuta na divai. Akamwambia kwa hiyo Roho wa Bwana atakuhuisha. Roho wa Bwana atakupa faraja. Hautapungukiwa. Una msaidizi, una mshauri, umekubali kukinywea kikombe cha divai yangu, utaburudika. Hata kama hauna, utasikia unatosheka kwa yeye anayekutia nguvu. Tukubali hatua ya ujazo wa Roho. Kanisa la leo tusiepuke tukakimbilia miujiza. Speak to me man of God, speak to me man of God. Mwajadanganywa, maana wataka sana speak to me, speak to me. Wafikiri kuunda mistari ni kazi ngumu. Hizi vitu ni rahisi sana. Nikaanza kwenda hiyo direction, nyinyi mtapeleka ripoti. Pastor wetu ana power siku hizi, ana power siku hizi. Na viweza. Ah. Nyinyi vipi bwana? Hizi vitu zinafanyika ni watu wameondokea njia. Wameondokea ujazo na uongozo wa Roho. Sasa hivi wana invent kila kitu. Misumari washaibandika kwa posta, vitambaa washavibandika, towels washazibandika, mabati washabandika. Sasa mwajabandika. Hiyo haitatendeka hapa kwa jina la Yesu. Haitatendeka kwa madhabahu za Sanctuary of Praise kwa jina la Bwana. Tuko kwenye njia, tunakubali muongozo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Sema amen. Pokea kile Bwana ametayarisha kwa ajili yako hapo kwenye njia. Wokovu ufanywe upya ndani yako na kazi ya msalaba iwe dhahiri maishani mwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na baada ya kazi ya msalaba ni ujazo wa Roho. Tuburudishwe ndani yake. Anatuhuisha. Tunasikia kuimba nyimbo hata wakati mambo ni magumu.
Tumekwazana kwa jambo dogo, lakini bado twapendana. Haleluya! Tuna nafasi ya kukaa kunegotiate, maana ile divai inachemuka chemuka ndani yetu. Sikae mkavu mwanandoa, pokea divai hiyo, ikitindika ujaliziwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Napenda hizi vitu, ni halisi, haziishiwi na nguvu, hazihitaji kusaidiwa, zenyewe zina nguvu kila siku. Damu inanena mema. Mafuta mabichi kila siku yanatiririka. Siondoki kwenye njia, siachi agano lake. Pokea haki yako hapo kwenye njia, pokea nguvu za Roho hapo kwenye njia, maana msalaba ndio asili ya mema. Nitatua mizigo yangu hapo, nitatua aibu zangu hapo. Hey, pana uzima, furaha daima. Na wapa mwaliko, njoni tufurahini papo hapo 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 hapo. Msalaba ule ndio asili ya mema. Hilo ni jambo la pili. Lakini alipomaliza hayo, akampandisha juu ya mnyama wake. These are works of grace. Sema amen. Not by my ability, not by my influence, not by my exposure and experience. He picked him up. Hey! Akamweka juu ya mnyama wake. Enzi zile mnyama wa safari kama hizi alikuwa ni punda tu. Sema amina. Punda akakubali kuwekelewa mtu wa majeraha, kuwekelewa mtu asiyekuwa na jina, kuwekelewa mtu asiyejua kujieleza. Ni neema. Mkiona tunaitwa kwenye mikutano mikubwa mikubwa, ni kazi ya neema. Mkiona tuongea Kiingereza na kinanyoosheka, ni kazi ya neema. Kwa hiyo neema, nasimama hapa nikisema tarehe 15 mwezi wa Juni tuta launch rasmi pale Nairobi volume 1 of my book, Divine Approval. Jambo ambalo halijawahi fanyika ministry yote, hata ikikutana kwa conference, hakuna hata gazeti, hakuna hata kitabu kimoja cha mhubiri tu mmoja wetu angalau. Mwaka huu Fire Mission Conference 2025, kwenye desk ya reception patakuwa na kitabu Divine Approval by Reverend Dr. Tom Ndambo. Pokea neema yako, huyo punda kuinue, hiyo neema ikubebe. Pale hawajafika ufikishwe na neema, pale hujakaribishwa neema ifunguliwe malango uingie. Shakatapaya lahande bazakatatata. Huyu bwana alipoachwa na kuhani, alipoachwa na Mlawi, alisema sikati tamaa, sijui mbingu inaniwazia nini. Kumbe neema inakuja. Kumbe kuna mmoja na huruma zake na mnyama wake na mafuta yake na huruma. Kazi zije zichelewe, hapo hapo kuna mmoja anakuja na msalaba wake, na mafuta nayo ni yake, na divai nayo ni yake, na mnyama wa kunipandisha. Si ujitunze tu, Bwana atakupa hivi vyote. Wacha kubabaikia watu wenye magari, hata hao walifanya kuzinunua, zingine ni za maagano. Tulia, utapata magari ya kwako, utapata watumishi wa kwako, kazi Mungu atakufungulia. Tulia hapo, Bwana anajua mahesabu kukuhusu. Neema ni yake, uweza ni wake, mamlaka ni yake, utukufu ni wake, nguvu ni zake. Tena ni sasa na hata milele, hapo hapo. So akampandisha kwenye mnyama wake.
Mature believers rely on the work of grace. They give credit to grace. Wapendwa, kuandika kitabu si kazi rahisi. Nilianza kuandika hii, mtaiona kwa speech miaka 3 iliyopita. Kaandika andika, sipati breakthrough, nikaviacha, nikaweka kwa flash disk hiyo niliyoandika. Kaka kasema nimepata topic mpya, naandika kuhusu wahubiri wachanga kukaa na baba zao wa kiroho. Kaandika andika, material ikakatika, hata page haijaisha, nikaviacha. Mwaka jana Mungu akatuma timu kutoka GLN, wakaja Kilifi wakafanya dinner. Hata nilikuwa kwa AGM, wakanialika niwe organizer wa hiyo dinner. Nikaorganize pamoja na some of my daughters and sons, tukaifanya pale cottages Kilifi, Wananchi Cottage. Tukaiandaa vizuri, ikafanyika vizuri. President akaniambia, daktari, usiaibishe jina la daktari, mwaka huu utaandika kitabu. Kasema amina. Bwana asifiwe. Haya, kitabu kinatoka. Wasomi vaeni miwani, kitabu kinakuja, kinakuja. Kufikia jana tumemaliza chapter zote, tumeanza editing. Tumeanza editing. Tarehe ni 15 mwezi wa Juni. Kateni SGR na mapema zisije zikajaa. Tuka launch kitabu phase 1. Alafu tuje tuilaunch nyumbani. Tuvae sare ya rangi ya kitabu sisi wote, na tuvae vilemba vyeupe ikiwezekana, tukitangaza ushindi wa Bwana. Kazi ya neema, kazi ya neema. Mungu akanipatia rafiki mmoja anaitwa Bishop Dr. Macharia. Akasema, daktari, andika, ukifika mahali fulani nitumie kile umeandika. Mimi naandika alafu namtumia. Nikimtumia ana correct paragraph, ana select paragraph, anaweka koma mahali koma iliwekwa, mahali pana kizungu cha kwenda Migadini anaweka cha kunyorosha kwenda Chuda. Mara moja anakinyorosha. Saa hii kitabu kina utukufu kweli. Mungu alete mtu kwenye hiyo njia, alete divine assistance hapo kwenye hiyo njia. Ai, sema amen. Nashukuru Mungu. Sasa akampandisha kwenye mnyama wake, akamwambia shikilia vizuri na kupeleka mahali. Akukutukutu, akukutu, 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 akukutu. Anaenda akifungua macho, sema ni wapi huko? Hakuna mataa, njia ndio hizo. Akukutu, akukutu, kukutu, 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 kukutu. Mpaka welcome to the sanctuary of praise, Kilifi. Haya, shuka mzee, kiuno kimefyatuka, ambwa shuka taratibu. Haya, nikae wapi? Ambwa tafuta kiti humo katikati. Haya, wageni ni wangapi leo? Niko hapa, natoka huko huko Kipangajeni. Nimekuja juzi juzi hapa sokoni Kumbu. Kumbu nilikuwa naletewa, siku hizi haliji tena, kwa hivyo nauza mbegu hapa, lakini na matatizo kidogo, mkojo nikikojoa hautoki wote, wengine unabaki humo. Sasa hivi na mikojo ya wiki iliyopita na wiki iliyo hii nimekojoa nusu nusu tu. Basi kama mtanisaidia hiyo iliyobaki nayo nikojoe, basi hata hapa naweza pakojoa tayari. Ambao haya, tulia mama, tulia, tulia, Bwana atakusaidia. Semeni amina. Yaani akapelekwa mpaka nyumba ya wageni. Hiyo nyumba ya wageni wakati ule ni kama hizi guest houses, sawa, ya kuweka wageni. Lakini ulimwengu wa rohoni ni mahali ambapo panahudumiwa watu wa kila aina hapo kwenye nyumba ya wageni. Sasa walipofika hapo, yule ambaye ni mtunza nyumba ya wageni akampokea kwa niaba ya yule Msamaria na akamwambia, utakaa hapa, Utahudumiwa hapa, utalishwa hapa, utaoga hapa, utaponywa hapa, utabatizwa hapa, utaozwa hapa, utashika mimba hapa, utadediketiwa watoto hapa, na watoto wataenda Sunday school hapa, watakuwa teens hapa, wataenda university hapa, na mkifa mtazikwa hapa. Sema amen. Akakubali. Sema kutoka msituni njiani mpaka kwa nyumba ya wageni, nitengenezeni kachai. Mara akatengenezewa vinywaji vizuri vizuri, akasikia hilo neno limenibariki. Mara akakuta Reverend hata hayuko, akakutana na Pastor Luganje, kabarikiwa. Akarudi Sunday ya pili, akakuta ni mama anahubiri, kabarikiwa, akasema nitarudi. Kurudi, Reverend amerudi. Pakatembea moto, akasema oh, huyu ndiye baba yao, nitarudi tena. Aliporudi ni ibada ya uponyaji na miujiza, mapepo akatokwa na pepo. Kutoka siku hiyo pepo hajarudi tena. Sasa ameleta mumewe, ameleta na watoto, wanaendelea. Akakutana na Pastor Gift. Vitatendeka haraka haraka, miujiza haraka haraka, kupandishwa haraka haraka, na saa hii amefanywa pastor haraka haraka. Akasema kama wasichana kama hawa wanapewa nafasi ya kuhubiri, hata mimi najua wasichana wangu wako safe hapa. Nataka niwaambie wapendwa, kwenye hii nyumba ya wageni, majeraha yenu mtaponyea hapa, afya zenu zitakamilikia hapa, kicheko chenu kitajengwa hapa. Pokeeni nafasi ya kutulia kwenye nyumba ya wageni ambayo Bwana ndiye aliyekuleta. Sema amen. Hapa kila mtu ni mgeni. Wewe unaona kuna bedroom ya mtu hapa? Umeona dining table, umeona makochi hapa, umeona TV. TV hazisomi taarifa hizi hata ukikaa hapa mwaka mzima. Ni neno, baada ya neno ni nyimbo, baada ya nyimbo maandiko. Hizo TV ni za Bwana. Hii madhabahu ndio bedroom ya Bwana. Ukiunganika nayo unapokea unachohitaji. Hapa ni nyumba ya wageni. Na mimi na wewe hatuwezi kufia hapa kwa jina la Bwana. Hakuna makaburi hapa. Hapa ni kuhudumiwa, hapa ni kuimarishwa, hapa ni kujengwa, na hapa tunangoja Bwana atakaporudi tuchukuliwe na yeye. Sema amen. Geukia mtu mwambie nimefika na sitoki tena. Nimefika na sitoki tena. Kama ulikuwa bado uko safarini, tulia. Hukujileta hapa. Ni Bwana mwenyewe kwa neema yake amekupeleka hadi kwa nyumba ya wageni. Alafu akamtunza yeye mwenyewe, akamtunza. Anayetutunza ni yeye, anayetuwezesha ni yeye. Alafu nimalize siku ya pili, maana alilala hapo, sema amina. Akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, haya, mtunze yule, mtunze yule, umtunze yule Werehi, umtunze na Hadija, umtunze na Suzi, umtunze na Mama Ken, umtunze na Recho, mtunze na Mnyasi. Watunze wengine ni wagumu kutunza, lakini watunze, nimekupa neema. Wengine ni wasomi kukuliko, lakini watunze, ni mimi nimewaleta. Wengine wana haraka, amekuja leo anataka leo, mtunze, ni mimi nimekuletea. Chukua dinari hizi 2, tunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana asifiwe. Sasa kile ambacho Bwana alifanya kwenye nyumba ya wageni ni kumchukua mtunza wageni na kumpatia chochote wageni wanachohitaji na chochote yeye mwenyewe anachohitaji. Kwa hivyo mahitaji yako na yangu Bwana ameshughulikia. Mungu hataruhusu tukaombaomba mkate barabarani. Sasa swali langu ni, maana Kila mmoja ambaye ana capacity ya uongozi mahali fulani, kuna dinari fulani umepewa kwa ajili ya kile ulichopewa kufanya. Na kuuliza tunapomaliza, atakaporudi mwenyewe, una haki ya kuongezewa? Maana anasema utakapogharimiwa zaidi, nikirudi nitakulipa. Sasa ina maana kuna wengine ambao hawatatumia vizuri kile walichopewa. Kwa hivyo atakaporudi watadaiwa. Ninaomba atakaporudi usidaiwe, atakaporudi akuongezee. Nataka nimwambie Bwana, I'm only 43. Ama nimefikisha 43? I'm only 43. Bado natumia ulichonipa kwa ajili ya hawa watu. Bwana, ninaomba nisipungukiwe. Nikipita kwenye magumu, Bwana unisaidie. Nikiwa mgonjwa uniponye. Nikipitia mahali ambapo sielewi unisaidie, maana umenipa watu wa kuwatunza. Pokeeni kile nimepewa kwa ajili yenu kwa jina la Yesu. Wengine na afya zenu nimepewa, pokeeni wenyewe kwa jina la Bwana. Wengine na amani zenu nimeachiwa, pokeeni amani katika jina la Yesu. Wengine kuna akiba hapa za penetration yenu, pokeeni neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Namwamini Bwana akipasua mawingu aniongezee. Kwa sababu ya masaa, ninaomba unipe wakati mwepesi wa kukutunza kwenye hii nyumba ya wageni. Tusiumishane kichwa wapendwa. Si mimi niliyekuleta, mwenyewe ndiye aliyekuokota huko alikokuokota, akakuleta hapa, akaniachia akiba ya kukutunza. Msinipige mateke. Kama mnaona mkinisema ndio mnapata furaha, basi nisemeni, lakini naomba munipe nafasi ya kuwahudumia tafadhali sana. Nami naahidi sitawalaani hata nikisikia mmenisema vibaya, nitawabariki kwa sababu nilichopewa nimepewa kwa ajili yenu. Asiyekuwa na mtoto na apokee mtoto. Asiyekuwa na amani kwa ndoa na apokee hiyo amani kwa ndoa. Aliyekuwa na makaratasi yake lakini hajapata nafasi ya kazi na ifunguke kwa jina la Yesu. Ninamwomba Bwana kama aishivyo, ile hazina niliyopewa nisiitumie kwa faida za kibinafsi, itumike, maana kuna mahesabu yatahitajika na neno litaendelea.